Kama mgombea, ninavyo vipaumbele ambavyo naamini Watanzania wenzangu wote vinawagusa, ikiwemo uchumi, afya, elimu na mengine yote ambayo ni maisha yetu ya kila siku. Katika kufanikisha watoto wanapata elimu, tunajenga uchumi, lakini afya jamani ndio mtaji wa binadamu. Sisi UMD tunataka tuhakikishe katika masuala ya afya Mtanzania yoyote anapata afya bora, lakini pia anayetoa huduma ya afya anajengewa mazingira bora, lakini pia vifaa tiba na wataalamu wa kutosha katika kila eneo. Sio tu tunajenga majengo mazuri, majengo ambayo mtu akienda anaenda kupata ushauri wa daktari. Sisi tunataka Mtanzania anapokwenda hospitali basi anahakikisha anasikilizwa, anapatiwa matibabu, kama vipimo anapatiwa, lakini anarejea akiwa na imani kuwa taifa lake limemjengea mazingira mazuri katika kupata huduma yake ya afya. Na hiyo sio ombi, hiyo ni haki yake Mtanzania yoyote kupata huduma ya afya. Sisi UMD, endapo mtatupa ridhaa tarehe 29, hamtojutia kuzaliwa Tanzania, hamtojutia kuzaliwa Tanga. Tutahakikisha hospitali, zahanati, watoa huduma na vitendea kazi vyote vinakuwa vya kutosha kuhakikisha huduma ya afya inakuwa bora. Mama anapokuwa amefika wakati wake wa kwenda kujifungua, afya ya mama na mtoto inazingatiwa, lakini watoa huduma hiyo pia wanapata stahiki zao. Sisi kama UMD tutahakikisha tunarejesha nidhamu kazini. Mtanzania yoyote anapokwenda kufata huduma ya kijamii ni lazima apate heshima yake. Sio unaingia kwa mtoa huduma, mtoa huduma unamkuta anaongea na simu, akimaliza kuongea na simu anachati, akimaliza kuchati anapiga yeye simu. Hiyo sio sawa. Tutahakikisha watoa huduma zetu popote pale walipo, yule ambaye anatakiwa kwenda kumsimamia mkulima akamsimamie mkulima awe na tija, yule ambaye anatakiwa kwenda kumsimamia mfugaji akamsimamie, afuge kwa tija, afuge kisasa, apate kupata soko la kuuzia, lakini pia awe na mifugo bora inayozingatia sheria za kufuga na taratibu zote za nchi. Sisi UMD, endapo mtatupa ridhaa, tutahakikisha tunasimamia maslahi ya wananchi lakini na maslahi ya taifa, na tutahakikisha tunaulinda na kuutunza muungano wetu, lakini pia amani yetu ya Tanzania.
Kuweni makini kuwachagua viongozi watakaokuwa waadilifu, watakaowatumikieni. Kiongozi ambaye muda yoyote ukimfuata anakuwa yuko tayari kukutumikia. Huyo ndio aina ya kiongozi anayefaa kuchaguliwa. Ndugu zangu Wanatanga, mimi naamini kabisa nyani mna matatizo mbalimbali, na matatizo haya siyo ya watu wa Tanga tu. Karibuni maeneo mengi matatizo yanafanana fanana. Sasa niwaambieni, kipindi kizuri cha kuweza kutumia kupata fursa ya kuweka watu watakaoweza kuwasimamia nyinyi katika kuondoa changamoto zenu ni hiki. Mkikitumia vizuri kipindi hiki, basi kitakuwa na faida kubwa sana kwenu. Lakini mkikitumia vibaya kipindi hiki, kitakuwa na majuto kwenu, kwa sababu ni kipindi ambacho kinakuja mara moja kila baada ya miaka 5. Sasa hilo kwa kweli mnatakiwa kuwa makini sana.